الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، قال الإمام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى في رسالته الموسومة بنواقض الإسلام، قال رحمه الله تعالى: السابع السحر، السابع السحر، ومنه الصرف والعطف، ومن فعله أو رضي به كفر. والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. الكلام في السحر يتضمن أوجها عدة، وإن شئت فقلت مسائل عدة. الأول في معناه. طيب، tuko katika naqid ya saba katika zile nawaqidh al-Islam 10 ambazo amezitaja al-Imam rahimahullahu ta'ala katika risala yake hii inayoitwa Nawaqidh al-Islam. Naqidh ya saba ni as-sihru. As-sihru, uchawi, sihiri. Waswahili wanasema sihiri au sihiri pia, kwa lugha nyingine uchawi. Katika vichanguzi vya Uislamu vinavyomfanya mtu atoke katika Uislamu ni uchawi, lakini hakusema uchawi nini. Uchawi kuamini kuwepo, au uchawi kujifunza, au uchawi kuutumia. Hili Sheikh hakulisema, lakini muradi na makusudio hasa aliyokusudia hapa ni kujifunza uchawi pamoja na kuutumia uchawi. Kwa mtu amejifundisha uchawi amekuwa mchawi, kujifunza ni kufur. Kadhalika fi'luhu, kuutenda uchawi, mtu akautekeleza uchawi, akamroga mtu ni kufur. Kadhalika mtu kumtumia mtu mwingine ili amrogee mtu fulani, amfanyie sihiri mtu mwingine, yeye si mchawi wala hakujifunza uchawi, lakini anamwambia mchawi, bwana, naomba mimi bwana, na kuna mtu nina shida naye, mimi nina shida, umshughulikie mtu huyu, maana ajifanya sana, kwa mfanyie huyu. Pengine akatoa mali au chochote kile, lakini afanyiwe uchawi, ndio muradi. Ama kuamini kuwepo, hili ni jambo la lazima, watu wote waamini kwamba uchawi upo na una taathira, unaathiri kwa idhini ya Allah. Hivyo ndio itikadi sahihi ya Muislamu, wala haina maana kwamba eti ukiwa na msimamo sana ili msimamo wako ukamilike basi upinge kwamba hakuna uchawi. Hii itikadi tu za watu tu. La, kuna watu wanaona kwamba ukishakuwa na tauhidi sana, tauhidi na kupelekea mpaka kukanusha kuwepo kwa sihiri. Hii ni itikadi potofu. Sihiri iko, uchawi upo na una athar kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, unamuathiri mtu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo Sheikh hapa atakuelezea masala ya kujifunza uchawi na kuutumia uchawi kama atakavyotoa dalili hapa mbeleni. Kuna ushahidi atautoa juu ya hilo. Wa minhu, na katika huo uchawi, asarfu ni kutenganisha baina ya mume na mke, yani kutia chuki baina ya mume na mke, ndio maana ya asarf. Wal atfu, na kadhalika kuunganisha baina ya mume na mke. Tatoa maelezo yatakuja insha Allah. Faman fa'alahu, atakayeufanya huo uchawi, au radhiya bihi, au atakayeuridhia uchawi, ameridhia afanyiwe, kafar, anakufuru, anatoka kwenye Uislamu. Ni maneno matupu tu, ameamua tu aseme. Aljawabu la. Wadalilu qawluhu ta'ala. Hii ndio manhaji anakuwa nayo Sheikh rahimahullahu ta'ala anapotaja masala na dalili, imma min alkitabi wassunna au min alkitabi au min assunna. Na ndio maana mahasimu zake wakakosa mahali pa kumtia dosari katika da'wa yake kupitia vitabu vyake, wakaishia kwenye kumzulia uongo. Vitabu vyake hakuna mahali pa dosari, kwa sababu yote anayoandika yamejengwa katika misingi ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo hawana cha kumsema nacho Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ila yale yaliyosemwa na kafiri Mr. Humphrey, ama kupitia vitabu vyake ambavyo viko katika mikono ya watu hawapati la kumtia dosari, kwa sababu manhaji yake anayokwenda nayo imejengwa katika msingi wa kitabu na Sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma, kitaja masala na adilla. Kwa hiyo dalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake ta'ala, Allah tabaraka wa taala aliposema wama yuallimani min ahadin, na hao malaika wawili hawamfunzi yoyote, hata yaqula, mpaka waseme, wamwambie mtu huyo, innama nahnu fitna, kwa hakika hapana vingine, sisi ni mtihani, mtihani kwenu. Fala takfur, basi usikufuru. Haya ndio maelezo aliyotoa Sheikh rahimahullahu taala katika kipengele hiki cha saba. Mtu atakufuru kwa kufanya uchawi au kwa kuuridhia, na dalili ni kauli yake taala. Hawa malaika wawili tutaelezea habari zao kama ilivyoelezwa kwenye Qur'ani insha Allah. Walikuwa hawamfunzi mtu yoyote uchawi mpaka wamwambie sisi ni mtihani, kwa hiyo wewe usikufuru kwa kujifunza uchawi. Ndivyo walivyokuwa wakisema hivyo. Hapa tutaelezea maneno haya kwa vipengele hivi vifuatavyo. Kwanza, kuhusu uchawi. Ni nini uchawi? Sihr. Katika lugha imeitwa sihri kwa kuwa ni kitu kilichojificha, sababu zake zimejificha, na ndio maana kile chakula kinacholiwa wakati wa usiku mwingi kwa mwenye kufunga kinaitwa sahar. Kutokana na neno sihr, sahar, kinaliwa wakati wa usiku, mfungaji hula katika wakati huo. Mashaallah. Tayib, na miongoni mwa taarifu zilizokuja ni kile ambacho kinaathiri katika moyo au kiwiliwili, miongoni mwa vile ambavyo hukusudiwa ndani yake kufanya uadui kumfanyia mtu, miongoni mwa matabano na azima na mafundo na vidonge na vinginevyo katika vitu ambavyo hutengenezwa kwa ajili ya kumuathiri mtu mwingine. Mtu akafunga mafundo yake saba, akavivia, akasema maneno yake ya kishaitani, kisha akatega.
Akishatega mtu akipita, Allah ikiwa amemkadiria hivyo, yanamsibu maradhi fulani. Aya hii musannifu rahimahullahu ta'ala ametaja kama ushahidi wa kwamba mwenye kufanya sihiri ni kafir na kwamba sihiri yenyewe ni kufur. Kataja aya iliyopo katika Suratul Baqara aya 102. Ufafanuzi wake ni kama ufuatavyo. Allah tabaraka wa taala katika sehemu za Babil aliwaleta malaika wawili hapa ardhini, mmoja akiitwa Harut na mwingine akiitwa Marut. Malaika hao Allah tabaraka wa taala aliwaleta kwa umma kama mtihani kwao, na unaweza kusema wakiwa ni mtihani kwao, kwa umma, yani kwa watu. Wakati huo waliletwa kama mtihani, kuwapa mtihani watu. Na Allah tabaraka wa taala huwatahini waja wake kwa njia mbalimbali. Miongoni mwa hizo mfano wake ni kama kuja Dajjal katika akhiri zaman. Allah tabaraka wa taala atamleta Masihu Dajjal, masihi wa uongo. Masihi Dajjal atadai kuwa yeye ni Mungu muumba na yeye ndiye anastahiki kuabudiwa, na atakuwa na nguvu na mamlaka fulani kwa dhahir. Allah tabaraka wa taala atampa umakinifu katika baadhi ya mambo. Dhahiri anaonekana anaua, anahuisha na mambo kama hayo, na huku akidai kwamba yeye ndiye Allah na ana janna, ana nar, vitu kama hivyo atakuwa navyo. Kwa hiyo lengo ni kuwapa mtihani watu, kina nani watathibiti katika imani ya kweli. Huu ni mtihani. Kwa hiyo katika zama hizo waliletwa malaika hawa wawili, mmoja akiitwa Harut, Harut kwa ta, na mwingine akiitwa Marut. Malaika hawa wawili katika sehemu za Babil kaletwa hawa wakiwa wana elimu ya uchawi. Watu wakawa wanamiminika kwao kwenda kujifunza huo uchawi, lakini malaika hawa wakawa wanawanasihi na kuwatahadharisha watu. Ukifika pale kutaka kujifundisha uchawi, wanakuambia kabisa, sisi tumetumwa kuwapa mtihani wanadamu, sisi tumetumwa kuwapa mtihani wanadamu. Kwa huu ni mtihani, huu ni mtihani ambao tumetumwa tuwape wanadamu. Kwa hiyo usije ukakufuru ukakubali kujifundisha, kwa sababu kujifunza ni ukafiri. Wakwambia wazi kabisa malaika kabla hujaingia kujifunza. Sio kama leo labda utajifunza mambo ya ukafiri na mtu anakupambia kwamba haya mambo mazuri kabisa, hakuna neno, wewe soma tu alafu utajua mbele ya safari. La, wao walikuwa hawapambi mambo haya. Jambo la uchawi walikuwa wakilisema wazi kwamba huu ni ukafiri, kwa hiyo wewe jitahadhari usije ukakufuru, fala takfur, usije ukakufuru, sisi ni mtihani bwana. Lakini pamoja na hivyo watu wakawa wajifunza hivyo hivyo. Wazi. Kwa Allah tabaraka wa taala akaleta mtihani huo kama alivyosema katika aya hii kwa urefu kabisa katika Suratul Baqara aya 102, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, wakafuata wana wa Israeli, yani yale ambayo wameyasoma mashayatini kuhusu ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleimanu, Suleimani hakukufuru, hakuwa kafiri Suleiman. Walakina shayatina kafaru, lakini mashayatini ndio waliokufuru. Limadha, kwa nini? Anasema Allah, yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu mashayatini wao ndio wanawafunza watu uchawi. Shayatin yuallimuna nnasa sihra, inaonyesha kwamba kuna istimrar. Walimu wanaofunza uchawi ni mashetani. Hata hao wanadamu ambao wanaonekana ni vingunge na Ni watu waliokubuhu katika uchawi, walimu wao ni mashetani. Yuallimuna nnasa sihra, wanawafundisha watu uchawi. Hapa shayatini muradi wake ni shayatinu aljin, mashetani katika majini. Ndio akasema yuallimuna nnasa sihra wama unzila ala almalakain bibabil Harut wa Marut, na yale ambayo yameteremshwa kwa malaika wawili huko Babil, ambayo malaika wenyewe ni Harut na Marut, ndio wanatumia kuwafunza watu. Wama yuallimani min ahadin, na walikuwa hao malaika wawili hawamfunzi yoyote. Min katika ismu ambayo ni nakira litawaghuli fi tanakuri, kwa maana kwamba hakuna yoyote anayekwenda kwao isipokuwa ya hata yaqula, mpaka wamwambie innama nahnu fitna, kwa hakika hapana vingine, sisi ni mtihani. Fala takfur, basi usikufuru. Lazima mwambie maneno haya. Hakuna mtu yoyote anayekwenda pale ila watamfikishia ujumbe huu. Fayataallamuna minhuma, ikawa watu wanajifunza kwa wao, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kile ambacho kitafarikisha kwacho kwa kupitia hicho baina ya mke na mumewe, baina almar'i wa zawji, baina ya mume na mke wake. Ikawa katika miongoni mwa taaluma wanazojifunza katika huo uchawi, wanajitahidi kujifundisha fani ya kutenganisha mume na mke. Mimi nifundishe, nataka nimtenganishe bwana fulani na bwana fulani na mke wake, yani bwana fulani nimtenganishe na mkewe. Hujifunza mambo hayo. Wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawakuwa wao wenye kujifunza huo uchawi ni wenye kumdhuru kwa huo uchawi yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah. Hawana uwezo na mamlaka ya kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Tutaona ni alidhnu alkauniyu au alidhnu alshar'iyu, lakini iko wazi kwamba ni alidhnu alkauniyu, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo uchawi haudhuru wenyewe kama uchawi mpaka Allah tabaraka wa taala atakapoidhinisha hilo. Wayataallamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, na walikuwa wanajifunza yale ambayo yanawadhuru wao wala hayawasaidii, hawanufaishi. Kwa hiyo wanaojifunza wao walikuwa ni mambo ambayo yanawadhuru. Uchawi ulikuwa unawadhuru wao na hauna manfaa na wao. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na walijua wakiwa wanafanya hivi huku wanajua ya kwamba yule mwenye kuutaka huo uchawi akaununua huo uchawi hana yeye huko akhira fungu lolote, hana nasibu, hana malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Walabisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, ni uovu ulioje wa yale ambayo wameyanunulia nafsi zao lau kwamba wangelikuwa wanajua. Hii ni aya 102 katika suratu Al-Baqara. Inahitaji kutolewa maelezo kipengele kimoja baada ya kingine. Kwanza, uvumi wa masala ya uchawi kwa Waislamu umeanza kuenezwa na Mayahudi na Manasara, yani Bani Israil, kufaru Bani Israil, hasa hasa Mayahudi, kwa sababu Mayahudi ndio wanaosifika kwa kiasi kikubwa ulimwenguni leo kwa uchawi, kwa sihri. Ni watu ambao wanasifika kwa mambo ya sihri, Mayahudi kila mahali ndio biashara yao kubwa. Kadhalika, nukta ya pili inaonyesha ya kwamba matumizi ya uchawi, mwanzo wa matumizi ya uchawi ulitokana na shayatin, ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, yale wanayosoma katika azaimi zile na matalasimu na mengineyo. Kadhalika aya hii imemtakasa Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Suleiman sallallahu alayhi wa ala abihi wasallam na amali hii kwamba yeye alikuwa mchawi, bali hakuna nabii yoyote katika anbiya aliyekuwa akitaamal kwa uchawi. Hakuna nabii yoyote katika nabii mitume wa Allah tabaraka wa taala, bali wote walikuwa ni Waislamu na walikuwa ni hunafa.
Kadhalika aya hii inaonyesha ya kwamba mashayatini walikufuru kwa sababu ya kitendo hiki. Miongoni mwa vitu vilivyowaingiza katika kufuru ni wao kujifundisha sihiri, pamoja na kwamba walikuwa ni askari na ni wanajeshi wa Suleiman sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallam. Kwa sababu kuwa wao ni wafuasi tu wa Suleiman sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallam, hilo halikupelekea kwamba wao walikuwa ni watu wema, bali waliasi wakaingia katika masala ya kujifunza uchawi, kama vile walivyokuwa wanafiki katika umma wa Muhammad, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri wanaonekana ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wameficha kufuru katika nyoyo zao. Kadhalika malaika hawa walikuwa wakitoa nasaha, hawamfichi mtu juu ya hukumu ya kujifunza uchawi. Yoyote anayekwenda kwao walikuwa wakimnasihi asijifundishe uchawi, kwa kuwa wao wameletwa ni mtihani, na kujifundisha uchawi ni kufuru. Pamoja na hayo, wapo ambao hawakusikia nasaha hizi, kwa sababu watu wengi hawapendi nasaha. Kadhalika aya hii inaonyesha kwamba asihru ni kitu ambacho hakina faida yoyote ndani yake, ni kitu ambacho hakina manfaa. Ndio maana Allah bali ni kitu kina madhara. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza kile ambacho kinawadhuru wao na wala hakiwanufaishi, yani kwa dhati yake hakina manufaa ndani yake, na kasbu yake ni khabith, chumo lake ni chumo chafu, chumo la haramu. Na mtu atakapokuwa ametaata sihr, Allah tabaraka wa taala fala yaqbalu lahu bihi sadaqa wala zaka wala ay wajhi khair, lianna Allaha tayyibun la yaqbalu min alaqwali wal a'mali illa tayyiba, sababu Allah tabaraka wa taala ni tayyib, hakubali katika amali isipokuwa nzuri. Kwa hiyo sadaka yake, zaka yake na kila kitu chake mardudatun la tuqbalu. Kwa hiyo katika mambo ambayo walikuwa wakijifunza vile vile kuonyesha kwamba walikuwa ni watu wenye kuleta madhara katika jamii, wanajifunza mambo ambayo mambo ya uchochezi na utonganishi, fatahrish baina almar'i wazawj. Mara ghafla mtu amemwacha mke wake, atia nuhusi au anatia kitu katika ndoa, ikawa mume humchukia mke na mke akamchukia mume, mara watu wanaachana, wao hawapati maslahi yoyote, lakini tayari ndani yake kunaingia madhara katika jamii, kwa sababu ndoa zikivunjika, ndani yake kuna watoto. Kwanza familia zinatengana, hawa na hawa wanakuwa na chuki. Juzi na jana walikuwa marafiki na ni ndugu, lakini kwa sababu mtoto wao tayari kashaachwa, kapewa talaka, na watu wa familia hii tayari wana chuki, utaona watu wa familia hii wana chuki na hawa. Hali kadhalika watoto wanatangatanga mara kwa baba, mara kwa mama, mara hivi, wakija huku watu wa maneno, wakienda kule watu wa maneno, pia hawapati malezi yaliyokuwa ya sawasawa, kwa sababu wazazi wametengana. Na haya ndio ambayo mashayatini wanayafurahia pamoja na wafuasi wao. Sheikh rahimahullahu ta'ala anaelezea sema katika hiyo sihri, wa minhu al-atfu as-sarfu wal-atfu, na miongoni mwa hiyo sihri ambayo ni haramu kujifunza ni as-sarfu na al-atfu. As-sarfu au al-atfu ni yale mambo ambayo wanayafanya baadhi ya watu kwa lengo la kutengeneza baina ya mume na mke. Ikiwa watu mume na mke amekosana, au mume hampendi mke au mke hampendi mume, mmoja katika wao anamchukia mwenzake, basi anakwenda kwa mganga, anakwenda kwa sahir, anamwambia nataka unitengenezee, pengine mume bwana ana chuki, hanipendi mimi. Na mume na hivyo hivyo anakwenda kwa sahir mathalan, nitengenezee mimi dawa, nifanyie jambo fulani kwa sababu mke wangu naona anichukia. Kwa hiyo anafanyiwa sihiri fulani ya kutengeneza baina yake na mke wake. Taandikiwa kama matalasimu au vitu gani, ambiwa hivi, ukifika sijui weka mahali fulani au choma kwenye moto, fanya hivi na hivi. Ala kulli hali kuna balaya na mambo mbalimbali, inaitwa as-sarfu. Na al-atfu au hiyo ni atfu, na sarfu ni dhidi yake. Sarfu ni dhidi yake, kwa maana kwamba mke na mume wanapendana, kwa hiyo mtu anaingiza kitu cha kutenganisha baina ya mtu na mume, yaani kutia chuki baina yao. Anatengeneza kitu cha kutia chuki baina yao. Kwa hiyo kama ikiwa ni kutengeneza kwa ajili ya kutia mapenzi baina yao inaitwa al-atfu, na ikiwa kwa ajili ya kutenganisha baina yao inaitwa as-sarfu, kama vile tiwala ilivyotajwa katika baadhi ya athari na ahadith kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tiwala, ndere, ni sihri pia. Tayib, kwa hiyo miongoni mwa hayo kuna kitu chaitwa alhabsu. Katika hii alatfu wasarfu kuna kitu chaitwa alhabsu. Mwanamke anafanya sihri, na hii mara nyingi inakuwa kwa dharra. Mtu ana mke zaidi ya mmoja, mmoja anakwenda kwa sahir anafanyiwa sihri, kiasi ambacho mume akienda kwa upande wa pili, mke mwingine akifika kule si mume tena, la yastati'u an yasila ila ahli, hawezi kumwendea mke wake. Akija huku masha Allah, akienda kule hamna kitu. Hii pia ni katika sampuli za asihri ambayo inaitwa alhabs, nayo pia vile vile ni katika sarf, na ni katika sihri ambayo Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala pia ameitaja. Na wengine pia wakafanya sampuli kama hizo, kutega. Ana mke wake amtega, kwa maana kwamba mtu mwingine yeyote asiyekuwa yeye, kama ikiwa atamwendea kinyume, basi yule ambaye amejaribu kuingia kwa ahali yake atapata matatizo, atapigwa kichangarawe. Mengine myajui lakini yapo watu wafanye. Kwa hiyo mtu akikaa kila siku aona kama katika sehemu yake ya siri au haja kuna changarawe, au watu apone. Wengine wanasema mara wasikia mtu katoka nyuki, akifanya hivi mara nyuki atoka, au akategwa. Hiyo alhabs, watega watu banati zao, wakawatega watu wanawake zao. Yote haya ni katika sihri na ni kufurun billah, sihir na ni kufurun billah. Na watu huenda, bwana, mimi mke wangu bwana akiruka njia, la taruddu yada lamis, la taruddu yada lamis, hawezi kurudisha mkono wa mwenye kumgusa. Kwa hiyo mimi nataka kuwakomesha watu, mimi nifanyie 500,000 hizi hapa, nifanyie habari hizi. Hii ni alhabs, na ni sehemu katika as-sarfu wal-atfu, na hiyo ni sihri. Wasihru kufrun fi'luhu wa ilmuhu, tofauti na alivyosema al-Imamu Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala katika nunia yake. Yeye anasema as-sihru kufrun fi'luhu la ilmuhu, kwamba sihri ni kufuru kuifanya na sio kujifunza. Lakini katika madhhabi ya Ahli Sunna na njia ya sawasawa, asihru kufrun fi'luhu wa ilmuhu, sihri ni kufuru kujifunza, kuitenda na kujifunza sihri vile vile ni kufrun billah wal iyadhu billah. Kwa hiyo hii ni moja katika vichanguzi vya Uislam. Kadhalika katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvifahamu hivi sasa ni masala ya halu sihr, kwa sababu tunasema kwamba sihri iko, uchawi uko, na unaweza ukamdhuru mtu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Mtu akapata junun, akapata wenda wazimu, akapata wasiwasi katika nafsi yake, ikawa hatulii, hana raha, akapata maradhi, akapata hiki, akapata kile. Inawezekana kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Je, sasa tuangalie, itakapokuwa mtu amepatwa na sihri, basi ni halali kwake yeye kufanya lolote lile kwa sababu amepatwa na sihri? Ni halali kwake yeye kwenda kwa sahiri ili amchomelee sihiri yake alikuwa nayo? Hapa ndipo wanapokosea watu wengi. Hapa ndipo wanapokosea watu wengi. Watu wengi wanakosea kwambia, bwana wewe kwa sababu hayaja kufikia haya, hayaja kufika haya, ndio maana wewe wasema tu, usije tukadanganyana bwana, kila mmoja na mganga wake hapa. Wengine wanasema wewe usije kaona watu tu wasema bwana. Haya ni maneno ya waganga na wafuasi wa waganga. Kwa hiyo hawaamini kwamba katika dunia hii watu wanaweza kuishi bila ya kuwa na waganga wa kienyeji wa kuwafanyia sihiri. Idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu, kama anavyosema mshairi. Siku zote mtu anapokuwa vitendo vyake ni viovu, hata dhana zake zinakuwa mbaya.
Ndio wale utakuta mtu akwambia, wewe utasema hii haramu haramu. Kuna mtu ali haramu, watu wote wanakula haramu. Kwa nini? Kwa sababu ndio yeye ndivyo alivyo. Kwa hiyo aona kwamba haiwezekani, akafunga kabisa milango yote ya rahma za Allah tabaraka wa taala, hakuna ila haramu. Kwa hiyo kadhalika hata wale ambao wameghuriwa na mushawadhin, wameghuriwa na waganga wachawi ambao wanatumia uchawi, wanaona kwamba haiwezekani wewe ukaishi na ukafanikiwa katika maisha yako kama wewe huna mchawi wa kurogea. Kuna mchawi maalum kwa ajili ya kufanyia mafanikio ya mambo ya pesa, mwingine kwa ajili ya familia, mwingine kwa ajili ya maradhi, mwingine kwa ajili ya kadha. Kila mtu ana wachawi 7, 8, mwingine kwa ajili ya siasa. Basi kila mmoja ana mafungu yake ya wachawi. Kwa hiyo aona haiwezekani katika dunia hii, lazima utumie nguvu za giza. Kwa hiyo anapopatwa na jambo tu au jambo la kawaida tu, homa tu ya malaria, kitu cha kwanza kabla ya kwenda kupima malaria atakwenda kwenye tunguri. Hebu niangalie, mimi naona kwamba kuna mtu nimekutana naye, yule mtu si mzuri. Watu wabaya kabisa bwana. Kuna watu wapata vichaa kwa sababu ya malaria, wakaambiwa kwamba ni uchawi, kwamba huyu bwana lazima apigwe nyungu, huyu lazima afanywe hivi, afanywe hivi. Mtu ana malaria amteketeza, mara amekuwa kichaa. Watu wamekuwa na maradhi mbalimbali, akiambiwa bwana huyu bwana amepigwa mnyama huyu, kumbe ana ukimwi. Huyu sijui bwana huyu amefanywa hivi, ana tego huyu, kumbe sukari. Basi maradhi mbalimbali ya kawaida ambayo yanatibika katika mahospitali, au mtu ana TB haionekani, maana TB ina tabia ya kujificha. Ambapo bwana huyu ni mnyama mkali kabisa, huyu mnyama wa Kikongo huyu, uchawi huu umetokea Kongo. Basi adanganywa, mbuzi wataisha, kuku wataisha, hivi itakwisha, mpaka mwisho kina hospitali ambapo TB imemmaliza. Lakini kwanza ameambiwa bwana kenda kwenye nini dispensary hivi vijizahanati, kapimwa pimwa, kaangalia kwamba bwana hauna kitu. Alafu pengine kule akakutana na watu ambao si washauri wazuri, bwana wewe mrudisha nyumbani ukaangalie mambo ya nyumbani huko. Sasa akija huku anakuja na kila kitu, akwambia bwana hata madaktari wenyewe wamesema kwamba huyu bwana kuna mambo ya Kiswahili. Sasa tayib, haya mambo sio kama hayapo, yapo. Lakini je, dini yetu imetuacha? Haikutupa ufumbuzi? Kama ikiwa mtu amepatwa na sihri, amepatwa na masi ya jin, basi Uislamu haujatufundisha chochote? Aljawabu la, jawabu hapana. Hii inaonyesha kwamba hatuna mlango wa kuingia katika ashirki billah, hatuna mlango wa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mlango yote imefungwa, milango yote imefungwa. Tibi ya halali imeruhusiwa, watu kuna mahospitali, kuna hapa, hata kutumia madawa ya mitishamba ni halali, lakini kuna masharti na taratibu. Waganga wengi wenye kutumia mitishamba huwatumia majini na mashayatin, maradatu shayatin, katika kuwatibu watu. Hawa hawafai maadamu mtu atumia mashayatin. Na katika alama kubwa ya kumjua kwamba mganga huyu anatumia sihiri na shayatin, ukienda kwake atakuagiza kitu sampuli ya ndege. Akikwambia tu lete kuku, basi ujue huyu anatumia uchawi. Kalete njiwa, nataka njiwa manga, nataka kuku wa kinyavu, kuku wa kishingo, nataka kuchi, kuku wa aina yote. Akishakutajia ndege, basi ujue kwamba huyo ni mchawi. Umefahamu? Hizi ndio alama zao. Moja katika alama yao kubwa ni hiyo. Sasa watu wanachokikataa si masala ya miti shamba, kwamba kachimba mti fulani, kachukua magome ya mti fulani, kachukua mzizi huu na mzizi huu, kachanganya labda asali na habatu sauda, Waswahili tahaba soda, au zait zaitun, au kafur maiti sijui, au vitu gani vitu gani. La, hivi hatujasema kwamba hii ni shirki billah. Lakini ukishasikia masala ya kuagiziwa kuku, ujue hapa pana shughuli ambayo si ya halali. Kadhalika mtu ajifanya anasoma, ukifika tu wewe kaa, shida yako nishaijua, wewe una matatizo makubwa kunatoka, pole sana, wewe una hili na hili na hili, akakuelezea baadhi ya mambo yakakuingia akilini, kwa ni kweli hanijui mtu huyu, mimi ndo nimekwenda leo, lakini kanitajia kila kitu. Wale wanatumia mashayatini, kwa ni alama ya kwamba huyu anatumia sihr.
Haifai kwenda kwake, mpige ramli. Turudi katika hii maudhui. Mtu amepatwa na sihri, asabahu sihr, mtu amepatwa na sihri, afana Allahu wa iyyakum. Allah tabaraka wa taala atuondoshee hili sisi na nyinyi na atukinge na udhia huu, lakini udhia mkubwa. Sasa sheria ya Kiislamu yatufundisha nini? Sheria ya Kiislamu haitufundishi sisi tufanye matabano, kufanya ruqa au azaim ambazo si za kisheria na dawa ambazo si za kisheria, bali tunatakiwa tutumie dawa ambazo Uislamu umeziruhusu, kwa maana ya kwamba hairuhusiwi kuuvua na kuuchomoa uchawi kwa uchawi, kwa sababu miongoni mwa mambo ya sihiri ni anushra. Nushra ni kuchomolewa. Mtu akienda pale akaambiwa huyu bwana anajifupa huyu ndani ya tumbo lake, huyu ndilo linalomuumiza, itabidi lichomolewe. Hii inaitwa nushra, na nushra ni sihri. Isipokuwa uchawi unachomolewa kwa Qur'an na al-ad'iya al-ma'thura an an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na dawa ambazo zimethibiti katika sunna na katika tajriba ya atibba ambao ni muslimuna mu'tamanun, madaktari na matabibu wa Kiislamu wenye kuaminika. Uchawi utachomolewa na utatolewa kwa kutumia Qur'ani na Sunna na dawa ambazo zimethibiti kwamba ni dawa za uchawi. Miongoni mwa hizo ni mtu kula tende ajwa 7 kila siku asubuhi. Hadithi katika Sahih Bukhari, nani anaweza kuisoma hadithi ile? Naam. Soma Musa. Sauti watu wasikie. Sogea wewe mbele.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
Mbona sauti Sheikh?
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصبح 7 تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. متفق عليه.
Sasa unasoma haraka haraka. Mimi nataka usome watu wote hapa waisikie na waandike hii hadithi kwa wale wasiojua. Kuna darasa nyingine nitakuja kusikiliza watu waisome hadithi hii. Sikilizeni kwa makini, soma kwa nguvu na utaratibu.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تصبح 7 تمرات عجوة
Ngoja mpaka hapo. Yani hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man tasabbaha, yule atakayekula asubuhi, sab'a tamaratin ajwatan, tende saba za ajwa. Kuna tende zaitwa za ajwa, ziko kule Madina, ziko mamlaka ya Saudia, Madina zinatoka huko yani. Man tasabbaha sab'a tamaratin ajwatan, tende za ajwa, atakayekula asubuhi tende saba za ajwa,
لم يضره ذلك اليوم
haitamdhuru yeye siku hiyo
سم ولا سحر.
sumun wala sihrun, sumu wala uchawi, haitakudhuru wewe siku hiyo sumu. Mathalan imetokea labda umekuta pamewekwa ile dipu ya kuogeshea ng'ombe, Sasa ukaona ni maji ukanywa na ushakula ajwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haikudhuru, haikudhuru. Sumu ya panya mathalan, usije ukakusudia, sasa jaribu sasa ndio safari hiyo. Tayib, kwa hiyo hadithi hii ni muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم من تصبح 7 تمرات عجوة لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. Atakayekula tende saba za ajwa asubuhi haitamdhuru katika siku hiyo Sumu wala uchawi. Kadhalika Suratul Baqara, Suratu Al-Baqara, nataka mtu asome hadithi inayohusiana na Suratul Baqara, akhdhuha baraka. Nani anaweza kusoma kitabu? Anayejua hadithi hiyo? Nani anajua hadithi hiyo? Wewe unajua tende tu. Sasa wengine hawawezi kupata ajwa, lakini Suratul Baqara kokote iko. Hivi hadithi ndio mzifanya na wewe kwenye nyumba tunakusudia unajua. Tafadhali. Sogea karibu. Hadithi nyingine kama tende ajwa, utasema nitazipata wapi? Ziko Madina huko na zinauzwa ghali.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة.
Hiyo ni moja. Inna shaytana yanfuru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratu al-Baqara au tuqra'u fihi suratu al-Baqara. Mimi nataka hadithi nyingine ile. Iqra'u al-Baqara. Nani anajua hadithi hiyo? Wewe ulikuwa unataka kusoma hii hai nyingine. Fa inna akhdhaha barakatun wa tarkuha hasra la yastati'uha al-batala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwa sababu kuichukua hiyo suratul Baqara ni baraka na kuiacha ni masikitiko na ni majuto, wachawi hawaiwezi suratul Baqara. Kwa hiyo isomeni suratul Baqara. Kwa hiyo kudumu vile vile kuisoma suratul Baqara, sababu wakati unakwenda kwenye kipengele kimoja, na sisi tulisema tutasoma vipengele vinne. Almuhimu ni kwamba katika sharia ya Kiislamu hairuhusiwi kufanya halu sihri bisihri, kutoa uchawi kwa uchawi, bali kinachoruhusiwa ni kuutumia uchawi, kuutoa uchawi kwa njia ya kisheria ambayo imewekwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma kupitia Qur'ani, kwa maana kutumia ayat za Qur'ani kama vile almuawwidhatan, suratu qul a'udhu bi rabbin nas, qul suratul falaq na suratul nas, kadhalika na suratul ikhlas, kadhalika suratul baqara, kadhalika kula ajwa na jambo gani jingine, kadhalika kufanya matabano wakati wa kulala, kwa maana kufanya ruqya katika nafsi yako, kadhalika kwa mtoto wako, na kadhalika kuleta adhkari za sabah na masaa ambazo watu wengi wanaghafilika nazo, lakini katika mambo makubwa kabisa ya kumnufaisha mtu ni adhkari za sabah na masaa, adhkari zile zinazofanywa wakati wa asubuhi na adhkari za wakati wa jioni. Kwa hakika talibul ilm na muislamu wa kawaida anashauriwa na kunasihiwa adumu juu ya adhkari hizi, kama vile kudumu katika adhkari za dubura salawat, yani baada ya salawati almaktuba, kudumu juu ya adhkari hizo, kadhalika kudumu katika rawatib, kudumu juu ya rawatib ni jambo kubwa na ni jambo la msingi ambalo linaweza kumsaidia mtu biidhnillah. Kadhalika kutumia adhkari katika kila munasaba wake, wakati wa kupiga chafya, wakati wa kuingia chooni, wakati wa kutoka, wakati wa kulala, wakati wa kula, wakati wa kumaliza chakula, wakati wa kuvaa nguo, wakati wa kuvua nguo, wakati unapoingia nyumbani, wakati unapotoka, wakati unapotembea barabarani, unapopanda kwenye mlima, unaposhuka au unapopanda juu na kuteremka chini, na kila munasaba ukitumia adhkari hizi, basi ujue kwamba wewe una haki ya kuhifadhiwa na Allah tabaraka wa taala na kila baya, na kadhalika na kila sampuli ya itidaa, kama vile min sharri nafathati fil uqad, na shari za wanawake wachawi wenye kuvivia katika matabano. Kwa hiyo suala la halu sihri bisihri ni muharamun biijma'i lulama, kuondosha uchawi kwa uchawi ni jambo la haramu kwa ijma ya wanawachuoni wa Kiislamu. Kuna mambo mengi yanataalaki na sihri, inshallah nurjiuhu ila tutachelewesha mambo haya mpaka tutakaposoma kitabu Tauhid, kwa sababu kitabu hiki chenyewe kimeandikwa kwa ikhtisar, kwa hiyo tutakuwa nacho hivi hivi kwa ikhtisar. Masala ya hukumu ya sahir, na miongoni mwa sihiri vile vile na tutanabahishe, miongoni mwa sihiri ni mazingaombwe, kiini macho. Kuna vitendo, michezo inaitwa mazingaombwe.
au kiini macho, sijui katika sehemu nyingine wanahitaji. Na mara nyingi watu hawa wa uchawi huu utawaona wanapita mashuleni na katika sehemu mbalimbali, katika maholi, wakifanya baadhi ya vitu ambavyo ni khariqul adat, ni kinyume na kawaida ya kibinadamu. Utamwona mtu mathalan anaweza kumchinja mtu akamkata kichwa akakitenganisha katika mtazamo wa watu wanavyoona. Anaweza mtu akala ndizi akamwambia akampasua hapa, mara ndizi yatolewa, mara achukua makaratasi afanya fanya hivi atoa pesa, mara sio fanya hivi na hivi, mara atoa moto mdomoni, achukua chuma aingiza hapa chatokea huku, mara atafuna misumari, mara atafuna viwembe na nini, yani balaa tu, balaya. Ha? Hii yote ni katika asihr, ni katika sihr na ni katika mambo yasiyofaa. Na kisa cha Jundub bin Ka'bi kama wanavyoeleza ulama muhaqiqun, na sio Jundub bin Abdullah al-Bajali kama watu wengi wanavyosema. Huyu bwana aliwapitia watu siku moja, inasemekana ni pande za Iraq, akamkuta sahir anacheza, anamchezea mtoto. Yaani dhahiri inasemekana kwamba alikuwa akimkata kichwa, kisha akimpangusa kile kichwa anakirudisha, anakiweka mahala pake. Anasema subhanallah, yuhyi mauta, huyu bwana anahuisha watu waliokufa tayari. Yule bwana aliposikia habari ile, Jundub bin Ka'b, sio Jundub bin Abdullah al-Bajali, alipoona habari ile anayoifanya, watu wamekusanyika, kwamba huyu anahuisha wafu, akachomoa upanga wake, fasalla saifa, akauchomoa upanga, fadaraba unqa, akamkata shingo yake yule bwana, kisha akasema falyuhyi nafsahu al'an, na haiuishe nafsi yake sasa tuone. Habari hizi amezitaja Al-Bukhari katika Tarikh al-Kabir, Al-Khallal katika Ahkam Ahli al-Milal war-Ridda, kadhalika Ibn Qani fi Mu'jam as-Sahaba, kadhalika At-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, kadhalika Abu Nu'aym katika Ma'rifatu as-Sahaba, Al-Hakim katika Al-Mustadrak, Al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra, si katika Al-Mujtaba, na kadhalika Al-Imam Ad-Daraqutni katika As-Sunan. Na kisa hiki amesahihisha isnadi yake Al-Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika silsila
Sughra Kubra na Nasai
Al-Imam An-Nasai amesema Al-Kubra. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani amesahihisha kisa hiki katika isnadi yake katika silsila al-ahadithi dhaifa juzuu ya 3 ukurasa wa 641. Umefahamu? Kwa inshallah kama kuna asila maswali mawili matatu tafadhalu ndani ya maudhui tuliyotaja au tuliyosoma. Kuweka udi ya Suratul Baqara kama shifaa katika nyumba yafaa au mpaka uisome mwenyewe? Wallahu aalam katika hili, lakini ahlul ilmi wanajuzisha mtu kuweka Qur'ani akaisikiliza, lakini sharti isikilizwe, sharti isikilizwe ndio inatakiwa mtu akae isikilize, si kwa maana kwamba Qur'ani yasoma ni muendelee na mambo yenu.
Kwa ujumla kwamba watu wenyewe Qur'an tayari wanatakiwa kusoma ikaondoka, kwa sababu wanawake watu wengine wanasoma Qur'an.
Wallahu aalam, inafaa kuangaliwa. Sasa vipi wale wanafanya uganga wa vitabu na vipi kuhusu Al-Badri? Vitabu gani? Hisnul Muslim. Al-Badri tutataja katika masala ya shafaa, nadhani na katika masala ya tawassul tutakuja kuelezea masala ya tawassul na hiyo Ahlul Badri. Al-Badri ni tawassul, katika tawassul zisizofaa wanatawassali kwa majina ya watu wa Badri waliohudhuria Badri na wengine wala hawajahudhuria katika Badri. Wanatajwa masahaba fulani bin fulani radhiallahu anhu, wanatajwa, lakini wachilia mbali hiyo kutajwa Ahlul Badri, lakini kuna vikorokoro vingi wale watu wanaosoma Al-Badri wanavifanya ambavyo ni sehemu katika sihri. Utaagiziwa nazi saba, nazi na dua wapo kwake, ulete nazi, ulete bisi, buni, chumvi ya mawe, chungu, ndimu, miwa, ukindu. Unajua ukindu? Ulete ukindu saba vile, sindano na kondoo mwekundu. Alafu Albadiri wasoma siku ya Jumanne mchana, utajua kali kabisa.
Na zinapewa majina, kuna nyingine kwa Albadiri Bayana, shasoma rudi kwa mkungu wa ndizi pale juu, ndizi kisha hivyo kidondoka moja, asema unapokusika uko mzima, ikianguka taa baba kaondoka, ikianguka nyingine shangazi kaondoka, hivyo hivyo mtaisha. Sasa kuna dua gani ya sampuli hiyo? Hii ni sihr, asihr waliyadhu billah. Watu na vituko hawezi kufanya vituko, subhanallah. Na asila nyingi ziko nje ya maudhui tunayosoma. Uchawi umeletwa na nani? Si Qur'an tumeshataja hapa kwamba malaika, Allah tabaraka wa taala aliwatuma malaika Harut na Marut huko sehemu za Babil kwa ajili ya kuufundisha uchawi. Na si kweli kama wanavyosema watu kwamba kuna malaika aitwa Kisisina, kwamba huyo Kisisina huyo ndiye alikuja kufundisha watu uchawi. Alipofundisha watu uchawi, hivi ni visa vya kutunga, tahadharini navyo. Allah tabaraka wa taala akamtuma Jibrili aende akamuibie buku lake la uchawi, akampokonya lile buku la uchawi, akampokonya nani? Kisisina. Ndivyo anavyoeleza. Sasa Kisisina alipojua vile akaanza kukimbia, akawa anakimbia zake kwenda mbinguni. Akakimbia, Jibrili akawa anamfukuza, wakafukuzana sana. Sasa Kisisina alipoona kwamba sasa hivi nakamatwa, akachana Naam, Jibrili akalipokonya ile buku akakimbia nalo, akawa kuna nalo mbinguni. Kisisina akawa anamfukuza yule. Kwa Jibrili alipoona jamaa atanikamata sasa hivi, Kisisina huyo, akachana ukurasa mmoja chwa, alafu akamtupia hivi, akajua ni kitabu kimetupwa, akarudi. Afika pale ule ukurasa ukaanguka chini kwenye maji tena, ikawa ukurasa mmoja sehemu moja umeingia maji, maandishi yamefutika. Alafu amkuta mbuzi ya utafuna ile ubaki. Kwa akapata kijipande kijidogo kiduchu katika karatasi ile. Kuna karatasi nyingine imeroa huku nyingine imetafunwa, wakakipata kidogo kile kile kilichobakia kijidogo ndio hicho akaanza kuwafundisha watu. Mshasikia habari hizo? Hivi ni visa vya uongo, havifai kuvisimulia. Unaelewa? Hakuna habari za Kisisina wala hapo. Habari zilizopo ni masala ya malaika Harut wa Marut, ndio waliokuja kufunza uchawi katika ardhi, hali ya kuwa ni mtihani. Je, mashetani wanaweza kumpa mwanadamu maradhi kama vidonda vya tumbo kwa idhini ya Allah? Mashayatini wanaweza kumdhuru mwanadamu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, hata katika masala ijhadhul janin, kuvuruga mimba, mimba zikawa zinaanguka zinatoka, ni kazi za mashayatini ambao wanafanya namna hiyo, lakini yote haya hufanyika kwa idhini ya Allah. Ndio maana sisi tunatakiwa zaidi tufanye isti'adha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mashayatini sisi hatuwaoni, na vitimbi vyao ni vikali na husda yao ni kubwa, lakini wao wanatuona na wanapanga njama dhidi yetu.
Bado kuzungumzia masala ya kutokana yeye aliyemuua Saki katika mazingaombwe kumkata upanga. Sasa sijui natija ya tukio hilo kwamba ukagundua kwamba kuna watu wamefanya kama hivyo, alafu katika sehemu ambayo unaona kwamba waweza ukampata labda kwa waziri na watu wengine wanasema au mtu atoka.
Qadhaa ya ain, kuna qadhaa ya ainiya, afwan, katika masala ambayo tumetaja hapa kwenye kisa cha Jundub bin Ka'b. Jundub bin Ka'b alipomkata mtu kichwa. Hili kwanza nataka watu watanabahi kwamba si mlango wa kufunguliwa kwamba mtu yoyote anaweza kumsimamishia hadi mtu yoyote, kwa sababu umemwona mwana mazingaombwe fulani ukaona ngoja nimkate upanga au nimpige risasi, nimuulie mbali, ukatasarrafu wewe mwenyewe. Suala la hudud za kisheria zinarudishwa kwa Ulatul umur. Hudud za kuua na qat'i, kukata viungo, zinarudishwa kwa nani? Kwa ulatul umur. Masala ya hudud ya duna alqatli wa duna alqat'i, wanawachuoni wamekhtalifiana juu ya watu afradi kusimamishiana hududi hizo, kama kuchapana viboko, mlevi akachapwa viboko, kuna khilafu, lakini kauli pia ilikuwa rajih, huangaliwa masalih na nguvu aliyokuwa nayo msimamishaji hadi. Lakini iliyo sawasawa, mambo yote yanarudi katika serikali. Watu hawatakiwi kuchukua hukumu zao mikononi kwa jazba zao na hamasa zao. Akamkata kichwa mtu sahir au akamuua sahir, hili jambo halifai. Na qadhaya ainiya, watu wa fiqh wanaita kwamba hii ni qadhiyatu aini, haifanywi kuwa ni qaida, kuwa ni qaida mutarida katika masala yote. Kwa hiyo watu watanabahi katika hili, maadamu kuna qaida hiyo kwamba masala ya ahkam na hududi ni manutatun ala ulati al-umur au liulati al-umur. Masala ya hududi na masala yote ya jinayati haya na hududi yamewekwa yakatundikwa kwa watawala. Hii ni qaida na ni masala yanafahamika kwa ijma'. Qadhaya ainiya, tukio fulani limetokea, mtu fulani kafanya hivyo, halifanywi kuwa ndio qaida ya kujuzisha masala haya. Kwa hiyo watu watanabai katika ile, hairuhusiwi, na pengine ukaharibu zaidi kuliko kutengeneza. Leo mathalan amekamatwa mwizi, mwizi ameiba, pengine kaiba viatu havilingani basala thamani yake, hata thamani ya kitunguu huwezi kupata. Ukienda navyo sokoni kwaambia mwenye, hebu nipimie robo kitunguu, hakupi kwa viatu hivyo. Pengine mtu kaiba ndara kanda mbili, mara wasikia watu wamempiga mpaka wamemuua. Hukumu yake si kuuawa, wala watu hawana mamlaka ya kumpiga mpaka kumuua, hawana mamlaka hayo. Huyu ilikuwa hukumu yake ni kukatwa mkono, tena si kwa kila kitu anachoiba. Kama vile ambavyo inafahamika, mkono haukatwi kwa aliyeiba wakati wa njaa. Njaa kweli kweli, hakuna chakula, taangaliwa ilikuwaje, mazingira yake yalikuwa vipi. Kadhalika chini ya rubu dinari haukatwi mkono. Mtu kaiba yai, kwa hivi kashaiba yai, mwizi kamata nini yai, mwampiga au pengine mwamkata mkono. Tayib, ukiangalia masala ya kawaida tu, mtu anaweza kapigwa kama hivyo, madhara yake katika mujtama akawa ni makubwa. Aliuawa pengine ni mtu na jamaa zake, aliumizwa ni mtu na watu wake, na watu walipiza kisasi, na wao walipiza kisasi, watu walipiziana kisasi, hakuna amani tena. Au mkono wakatwa, mara serikali imeingilia kati, sasa ile dawa yote uliyoifanya yote muifuta. Kwa hiyo masala yanaangaliwa kwa masalih na mafasid, kwa kuwa jambo hili limewekwa kwa nani? Katika mikono ya yule ambaye anayo mamlaka. Kwa wewe hutakiwi kujichukulia maamuzi mkononi mwako. Haya ni mambo ya kutanabahi. Sikaona kwamba sisi bwana ahli sunna bwana, huyu mwizi leta tumkate mkono, kaleta bisu pale ukamkata mkono. La, si namna hiyo. Lazima mfahamu jamaa, jaziba kitu mbali na sheria ya dini iko mbali. Wallahu ta'ala a'lam. Tutaishia hapa na tuna ndugu zetu wageni wamekuja, tuwaambia halaltum ahlan wa nazaltum sahlan tabat mamshakum tibtum wa taba mamshakum wa tabawattum min aljannati manzila. Jazakumullahu khairan. Kwa kuna haki vile vile, tunge swali tukaondoka mapema inshallah.